Daktari Samson ameweza kuzungumzia kuhusiana na watu ambao wana shida ya macho. Labda kwa utaalamu wako, maana wewe ni mtaalamu na kwenye pitapita zako na pia kwa kazini, utasema ni idadi ipi ambayo ama ya Wakenya ambao wana shida hii ya macho, na labda tatizo li wapi, tunakosea wapi hasa?
Kulingana na utafiti ambao umefanywa kama vile Bwana Samson ameongea, inaonyeshana kuwa karibu asilimia 30 ya watu ambao wanaishi Kenya wako na matatizo ya macho na asilimia 15 ya watoto ambao wako shule wako na matatizo ya macho.
Naam. Naam.
Na kuna magonjwa matatu ambayo huwa yanatutatiza. Ya kwanza ni kile kwa kizungu tunaita uncorrected refractive errors.
Naam.
Hii ni kusema kuna watoto ambao wako shule ambao wako na matatizo ya kuona mbali ama karibu, lakini hawajajulikana kuna haya matatizo. Kwa hivyo utapata mwanafunzi ameketi kule nyuma na si eti ni mjinga kwa sababu haelewi, lakini kwa sababu hawezi ona ile ubao. Na labda ni mrefu, kwa hivyo hawezi kalishwa kule mbele, atazuia wengine.
Mbele.
Hiyo ni ugonjwa mmoja ambao inatatiza sana kwa takwimu ya watu ambao wako na matatizo ya kuona. Ya pili ni ile tumezungumzia cataract.
Ni kama kuna maswali mengi sana yako daktari, lakini wacha tumpate Steven kutoka Marakwet.
Sawa.
Steven, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi. Habari za sasa, tueleze una swali lolote kwa daktari?
Asante, niko na swali.
Naam.
Swali langu ni kwamba wakati mwingine nasikia macho ikiwashawasha na sukua sukua mpaka nisikie kuna mawe mawe hivi kidogo,
Aha.
alafu wakati mwingine tena kuna kitu kama moshi hivi,
Naam.
ikiwa nikiangalia mbele sioni vizuri.
Aha.
Jambo lingine nikiwa na simu nikiangalia ikiwa karibu haionekani vizuri, alafu inapoteza
Naam.
kitu kama inakuja kitu kama moshi moshi hivi, inakataa kuangalia tena.
Aha.
Na vitu iliyo karibu na mimi siwezi kusoma kwa simu.
Aha.
Yes.
Naam, shukran sana daktari. Pia kuna mwingine ameweza kututumia ujumbe wake akasema yeye ni Roni kutoka Mlolongo na swali lake ni kwa daktari, mimi nimekuwa na kuwashawashwa ndani ya macho na pia nahisi ni kama kuna mawe ndani, ni kama sawia swali sawia na lile, labda mjibu maana muda unatupa kisogo.
So, aliyepiga simu na Roni wanaweza kuwa kuna tatizo ambalo tunaita allergy, allergy ya macho, tunaita allergic conjunctivitis.
Ndio. Naam.
Na hiyo allergy ni kusema kuwa macho yake yako sensitive kwa vitu ambavyo viko kwenye mazingira.
Ndio.
Kuna watu ambao ikiwa kuna baridi sana macho yanawasha, kuna watu kama kuna vumbi ama upepo huwa macho yanawasha. Sasa makosa kubwa huwa tunafanya ni kusugua yale macho, kwa sababu ukiyasugua huwa unasababisha uvimbe ndogo ndogo kwenye macho ambazo ndio wanasema wanasikia kama mawe kwenye macho.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Na wakiendelea vile, mara nyingi huwa inaleta kile mpigaji simu amesema, anaona kama ukungu akiangalia mbali sana, anaona kama moshi, kwa sababu nilivyoanza nilisema machozi yetu yako na viungo vitatu.
Ndio.
So ile kusugua huwa jicho inajaribu kuproduce ile tunasema makamasi, ndio isaidie ile kusikia mchanga mchanga itulie.
Naam.
Lakini pia inaleta ile matatizo ya kuona vizuri kama ukungu. Lakini pia alizidi kusema kuna matatizo ya kuona vitu vidogo vidogo vikiwa karibu na uso wake. Kwa hivyo kuna ugonjwa ambao tunaita, si ugonjwa, huwa tunasema ni tatizo la uzeeni, ambapo watu wengi ambao wamefika miaka 40 kuendelea huwa wanapata matatizo ya kusoma vitu vidogo.
Naam.
Ama kama ni mama anashindwa kuchagua mchele ama kuingiza uzi kwenye sindano, tundu la sindano.
Naam. Naam.
Na wakifika ile umri huu unapata wanaanza kama ni kusoma simu wanaanza kuweka simu mbali kidogo na uso yao, ama utaona mtu ameweka herufi kubwa kwenye simu ambapo ndio aweze kusoma.
Naam.
Na huwa tunasema ni ugonjwa wa uzeeni. So ukifika ile umri huwa ndio tunasema unafaa kuangaliwa ili upate zile miwani tunaita reading glasses. Lakini unajua kulingana na acha niseme jamii yetu, watu husema miwani ni kiungo ambacho kinakuzidisha matatizo ya macho. Unapoanza kuvaa miwani basi matatizo yako yanazidi. Lakini huwa ni Kama hii nakuelezea ya kushindwa kusoma vitu vidogo, huwa ni kitu ambayo inaendelea na umri. Kwa hivyo unavyozidi kupata umri, ukiendelea kufika 45, ile uwezo wako wa kuona ukiwa 40 ni tofauti.
Uwezo unapungua.
Kwa hivyo ile nguvu ya miwani unahitaji ukiwa 40 ni tofauti na ile nguvu utahitaji ukiwa 45. Kwa hivyo ndio maana tunashinda tukisema at least once a year check up itakusaidia.
Daktari, unanitia wasiwasi.
Ni vizuri.
Lakini naarifiwa muda unatupa kisogo.
Naam.
Samson, kwa ufupi sana ningehitaji utujibu swali.